Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Vipato vya wananchi walio wengi ni wananchi wenye hali ya chini sana. Wengi ni wakulima, na hata hivyo wanavyoviuza vyakula ukiangalia unakuta familia zimewaandama sana. Kwa hiyo serikali ingejaribu kuangalia zaidi ili watu wajiunge wengi katika kitengo hiki cha bima ya afya. Ni vizuri waangalie kuwa hata kama nafuu wangeweza hata kufanya 200,000, kiasi kwamba wakulima wengi na watu wasio na uwezo wangeweza kujiunga kwa wingi. Kwa hiyo ni swala la bima ni zuri sana, na hata hivyo kwa wananchi kuishi bila bima ya afya kweli ni athari kubwa na ni hatari, kwa sababu mara nyingi matatizo huwa yanakuja kipindi watu hatuna pesa. Kwa hiyo Mungu aendelee kutusaidia sana, lakini kipekee nimeafiki mswada huu ni mzuri sana kuliko watu waishi bila bima afya, na wakati tunajua Mungu matatizo muda wote yanaweza kujitokeza, lakini mara nyingi si viongozi wa dini tunaombea ili kuepusha magonjwa kama haya yanayojitokeza na kugharimu serikali hela nyingi.
Kwanza nitoe pongezi kwa swala la mswada huu wa bima za afya kwa Watanzania wote. Naipongeza sana serikali kwa jambo hilo, japokuwa imetoa idadi ya fedha ambayo ni shilingi 340,000 katika familia ya watu sita. Jambo hilo ni jambo jema, na gharama hiyo japokuwa ni hatuwezi tukalingana wote, kuna wengine tunazidiana kipato, basi serikali kuna haja kidogo ya kuangalia hicho kipato, tusifananishe wale watumishi wa serikali na kuna waumini wetu ambao wapo katika hali za kawaida, kidogo wafanye utaratibu wa kurekebisha hizo gharama. Lakini pia jambo jingine, hasa katika sisi upande wetu Waislamu, tuna jambo ambalo kidogo linaingia mushkili, kwamba mtu unapotaka kujiunga katika bima ya afya unatakiwa lazima uwe na cheti cha ndoa cha serikali. Wakati sisi BAKWATA vipo vyeti ambavyo vya ndoa vya Waislamu wote vinatambulika BAKWATA, lakini cheti kile ukipeleka katika serikali kwa ajili ya kujiandikisha bima ya afya kinakataliwa. Sasa hiyo kidogo inakuwa kero na inaweza ikapunguza watu kujiunga katika hizo gharama, kujiunga katika hiyo bima ya afya. Tunachokiomba serikali wangefanya chini juu, kikatambulika hiki cheti cha BAKWATA cha ndoa, ili jambo hili likawa jepesi.
Sasa tunaposema bima ya afya kwa wote, lengo ni tuwafikie wote. Mafanikio ya hili jambo tunalofanya leo tunapokwenda mbele huko ni uwezo wa kuwaona Watanzania wote wawe na ufahamu wa bima ya afya kwa wote na wawe wana ushiriki katika bima ya afya kwa wote. Na elimu kwa umma ni jambo kubwa. Kwa hiyo pale tutakapofika sehemu ambayo mtu hachukui bima ya afya, ni vizuri kujua kwa nini hachukui bima ya afya, ili hao wadau waendelee kufanyia kazi. Tufike sehemu ambayo hoja zile zinazowazuia watu kuchukua bima ya afya kwa wote ziondoke. Na mimi naamini kwamba kwa nia thabiti aliyokuwa nayo Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tunataka kutengeneza bima ya afya kwa wote ambayo sio kiini macho. Tunataka kutengeneza bima ya afya kwa wote ambayo inafikika na kwa Watanzania wote na ina manufaa na maslahi kwa Watanzania wote.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.